Mungu. Na kwa hivyo tutafute mapenzi ya Mungu, tufuate ili tuweze kuwaongoza watu hawa vile Mungu angependa. Kwa hivyo nataka niseme asante sana. Continue to pray for us, continue to pray for all the leaders, pray for our nation, so that as we lead in Kenya, we are cognizant that these are God's people. And even as we lead them, we must find it in ourselves and in our plans to know what is God's purpose for his people. Ndio tuweze kutekeleza mambo haya vile inavyotupasa. Niko na maneno mawili ningependa kuwaambia kama viongozi wa hapa na kama kanisa hii letu la CCA kwamba ni mapenzi ya Mungu sisi kuishi kwa amani. If we have first to understand what's God's will for this nation. Biblia inatufundisha katika Zaburi 133 kwamba it is good, it is pleasant for brethren to live together in unity. So unity is God's purpose. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuishi kwa amani na tuishi kwa umoja. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, jukumu langu ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu inavyosema. Wananchi kutoka jamii zote. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, na sio tuungane bure. Neno la Mungu linasema pahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. We are uniting as a nation so that we can attract God's blessing over our nation. Na ndio sababu mnaona tumetembea mapana na marefu, na sio sana ati mipango yetu. Leo tuko na serikali ya broad based ambayo inaleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Tuwe katika mahali pamoja, tuweze kupanga mambo ya taifa letu tukiwa na umoja na tukishirikiana kwa pamoja. Ndio kwa sababu pia kunasemekana umoja ni nguvu. When we unite, we are stronger. We are stronger together. Na kwa hivyo mimi nafurahi sana kuwa hapa. Nashukuru nyinyi viongozi wa Nairobi kwa umoja wenu. Nashukuru Wakenya wengi ambao wanaamini katika umoja wa taifa letu la Kenya. Na mimi ninasema kama kiongozi wa taifa la Kenya kwamba nitahakikisha ya kwamba jamii zote za Kenya zitajumuishwa katika uongozi na maendeleo ya taifa letu la Kenya. That is my commitment to the people of Kenya, is that no community will be left behind. All of us, as the people of Kenya, from all communities, from all shades of opinion, from all religions, that it is my responsibility to unite the people of Kenya because that is God's will for our nation. Kwa hivyo nitashirikiana na viongozi wote, tutafanya kazi kwa pamoja, wale wako tayari tuungane, tushirikiane, kwa sababu ndivyo tutapeleka taifa letu la Kenya mbele. Jambo la pili ya muhimu ni kwamba taifa letu la Kenya tunataka tupige hatua ya kwenda mbele. Na katika hiyo hatua ya kwenda mbele hatutaki kuwaacha wengine nyuma. We must move together. We must move together.
Na ili tuweze kutembea kwa pamoja, ni vizuri tuelewe, kwa sababu sisi wote Mungu ametujalia viwango tofauti tofauti, but we are people of one nation with a common destiny as a nation. Because we are people of one nation with a common destiny, we must never allow ourselves to leave any one of us behind. Na ndio sababu mimi nawashukuru wakulima wetu. Program ambayo tumeweka kubwa ya kilimo taifa letu la Kenya. Wakulima wetu kwa bidii yao, kwa baraka ya mvua ya Mwenyezi Mungu na kwa ile mpango tumeweka ya kutransform our agriculture na kuenhance production. Sasa tuko na mahindi zaidi, tuko na maziwa zaidi, tuko na majani chai zaidi, tuko na kahawa zaidi, tuko hata na miwa zaidi. And we are transforming that space because we want to carry every Kenyan. Hatutaki Mkenya alale njaa kwa sababu vyakula iko bei ghali. Na vyakula, njia ya kupunguza bei ya vyakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. And that is what we are doing. Vile vile tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wote wanasoma. Sio vizuri ya kwamba kuna watoto hawaendi shule. Vile gavana amesema, kuna watoto hawaendi shule kwa sababu ya kukosa chakula. That's why school feeding program is important. And I must commend Governor Sakaja for putting it in place. Na nawauliza wale magovernors wengine, tushirikiane. Hatutaki pia watoto waende shuleni, madarasa hakuna ya kutosha, walimu hakuna ya kutosha. Ndio sababu kwa hii miaka miwili na nusu tumeajiri walimu 76,000 zaidi. Tumejenga madarasa 23,000 zaidi, ili tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma na hakuna watoto wa Wakenya wengine wanabaki nyumbani, kwa sababu we want to move together as a nation. Ndio sababu vile vile munaona ile harakati tumeweka ya kujaribu program ya affordable housing, na tujenge masoko na tuongeze mahospitali, kwa sababu kuna watu wengine wetu wengi wanaishi katika mazingira ambayo hayafai binadamu. So program ya affordable housing vile mmesikia hapa, mpango yangu kwa Nairobi hii, tayari hapa Nairobi tunajenga nyumba 60,000 ambayo tumepatiana kandarasi. Tumepatiana kandarasi ujenzi wa manyumba 60,000 Nairobi. Mpango yangu ni kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumepatiana kandarasi ya manyumba 100,000 Nairobi hii. Na hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, tutawatoa wale wenzetu ambao wanaishi mahali ambapo si pazuri, ili